Mwezi wa kwanza umeanza vizuri sana, na wewe ni mtu ambaye unafuatilia muziki na huu ni mwezi wa pili. Kwa mwezi wa kwanza wewe ni msanii gani ambaye unahisi kafanya vizuri wa Bongo Flava?
Na mimi nafikiri kwamba mpaka kufika January 2020 nyimbo nyingi ambazo zimeendelea kufanya vizuri ni zile za 2019. Kwa mfano kama Babalao mpaka ushanielewa. Ushanielewa, ukija hata nyimbo ya Harmonize Uno ni 2019 ikafanya vizuri. Kwa hiyo January saba hata ujio mpya huyo wa Harmonize umekuja February mwezi wa pili.
Hiyo February ikatoa singeli.
Si ndio? Ndio juzi nimeona ni nyimbo nzuri, nimeipenda na sijashangaa kwa sababu ni Makonde yule. Kwa sababu ni mziki wa Mtwara, mziki wa Morogoro, Tanga, Singeli Dar es Salaam, mziki wa pwani. Kwa hiyo kwa yeye kuimba Singeli, hata Diamond kashaimba Singeli. Hawa ni watu wa huku, ni mziki wao, ni asili yao kabisa. Kwa hiyo hata ile nyimbo hujanikomoa mle hajakosea, ni kaimba vizuri sana dogo.
Lakini
Na napenda sana mimi kusikiliza mnanda. Toka zamani shaanzishaga kundi la Wanyamwezi la Tegeta, nikawa napeleka studio. Napenda sana mnanda toka kina Lem Baba J, toka kikundi cha Jagwa mpaka ukienda kwa Wahindi kuna album ambazo nyuma zimeandikwa sasa mfadhili wao ni Dudubaya. Kwa hiyo napenda sana mnanda sana. Nimekuja Singeli, napenda sana kusikiza, napenda sana ule muziki. Kwa hiyo nilivyoisikia nyimbo ya Harmonize nimependa, ni nzuri sana.
mimi nataka tu tuiweke sawa kwa sababu wewe ni msema kweli. Kitu ambacho nafurahi uliweza kufunguka na kusema kwamba kinachokuchukiza zaidi kwa Harmonize ni kuondoka kienyeji pale WCB, lakini unamkubali. Mimi nataka uniambie unamuona wapi kijana wetu ambaye kwa sasa kidogo anaonekana analeta sana changamoto?
Wakati huko WCB alikuwa anaelekea kule, ametoka WCB, sijui mipango yake na Konde Gang. Lakini hata mtaani kila mtu hilo analizungumza kwamba alivyokuwa WCB alikuwa anaelekea kule mbele alipo labda kakake Diamond. Lakini alivyotoka watu wengi walikuwa na matarajio sasa yeye atakuwa ni first competitor, yani mshindani wa nani? Lakini kitu ambacho kimeonekana hakiwezekani. Kwa hiyo unavyoona Konde Gang sasa hivi imerudi kama Tanzania. Sawa? Imerudi nyumbani, yani imerudisha mpira kwa kipa. Kwa sasa sijajua mipango ya yeye na Konde Gang na Mungu, kwa sababu usimwongelee mtu leo hujui kesho. Unaweza ukasema yule jamaa kaishiwa, kesho ukashangaa mtu kabounce. Na muziki uko hivyo, unaweza ukasema jamaa amepotea ule hawezi kurudi tena, kesho unashangaa karudi. Ndio kama akina Sumali. Hakunaga, anapotea miaka 10 baadaye anarudi. Kwa hiyo muziki uko hivyo. Ndio maana mimi hata nipotee miaka 10 waga sina babaiki, sikondi, sifanye nini. Talk whatever you can. Kaishiwa yule, arudi yule utajijua huko. Lakini utashangaa tu mimi nimekuja. Kwa hiyo huwezi jua sasa mipango yao kama ndio wanajipanga wanaanza kwanza kwa sababu hata kurudi nyumbani nao ni baraka, na ndio maana unaweza ukapambana maisha ya ukasema mbona mambo hayaendi, ngoja nikimbilie Kisesa Mwanza kidogo nikaje, labda naye anachukua baraka kwanza nyumbani afu tuende kimataifa. Kwa hiyo mimi namuombea tu mafanikio mema, lakini ni kwamba alivyokuwa WCB alikuwa anaenda, lakini sasa karudi. Sasa sijui mkataba yao kama ndio inasababisha aanze upya au ni vipi. Kwa hiyo yeah.
Tuzungumze sana hili ambalo ni trend la mafuta, issue ambayo kidogo watu wengi walikuwa kila mtu ametoa komenti zake na kila mmoja ameweza kuzungumza katika engo yake, na wewe ni mmoja ya watu ambao kuna kipindi ulionekana umerudi kwa Mungu, unafanya mambo yako vizuri na nini. Hii issue ya Mwamposa kwa upande wako wewe ulipoiona na imani yako,
Sio jambo geni kwenye misongamano, sio jambo geni. Hata kwenye mikutano hata ya kisiasa, mataifa mbalimbali, misongamano inapotokea sehemu, kuna kukanyagana, kuna kukosa hewa ya kutosha, watu wanazimia. Watu hata kwenye viwanja vya mpira watu wanazimia. Sio la kwanza kwa Mwamposa hapa Tanzania, na ndio maana kulishapigwa marufuku disco toto kwa sababu yalishatokea majanga kama hayo. Watoto wanajaa kwenye ukumbi, mwenye ukumbi anachukua tu pesa, watu wanajaa. Mwisho wa siku hewa inakosekana, watu wanafanya nini? Wanafariki dunia. Ishatokea mara nyingi. Tumeona Waislamu wakienda Saudia, wakienda Maka kuiji kule, misongamano, watu wanafanya nini? Wanafariki. Lakini kwa mshirikina yoyote huwaga anaamini hata wewe ni nini? Ni mshirikina. Sababu yeye ndo anachokiamini, yeye ndo maisha yake. Na ndio maana hata mchawi akikuloga akikushindwa, anasema kale kajamani kachawi.
Kumbe wewe uko tofauti na yeye, wewe uko na upako wa Mwenyezi Mungu na ulinzi wa Mwenyezi Mungu, yeye ana ulinzi wa waganga na uchawi wake kwa waganga. Ushaelewa? Kwa hiyo we are completely different. So kuna wengi wame comment, nikaona akina Nikki wa Pili kwa sababu kwao ni Kilimanjaro, akina Kalima Story. Oh, sijui nini nini, sijui nini. Nikamwambia mbona Lindi maafa yametokea kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbona hilo halijawagusa? Lakini kwa sababu msilete uchaga kwenye haya mambo. Na wale waliofariki pale msizani wote ni Wachaga, na wengine wametoka Manyara, wametoka wapi, kwa sababu amesikia. Na kwa nini Mwamposa anaenda sana Arusha Moshi? Ni kwa sababu watu wa Moshi wana uhitaji na yeye. Ina maana kwamba kuna watu wamepata kazi, kuna watu wamepona, kuna kina mama wamepata ujauzito, kuna watu ndoa zao zimeponyeka, kuna watu wamefanya. Ndio maana anaenda sana kule kwa sababu wao ndio wanaomba. Ushana. Sasa kama angekuwa hawasaidii, ungekuwa anaombwa kwenda. Kwa hiyo ni lazima tuelewe. Nampongeza Mheshimiwa Rais Magufuli ambavyo alipeleka salamu zake kwa mkuu wa mkoa na akasema watu waendelee na imani zao. Hilo lilikuwa ni neno kuntu. Ushanaelewa vizuri? Usitake wewe kama uamini kanisa fulani, unataka watu waamini kanisa lako wewe. Ndio maana kuna watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu mahilizi, wanatembea nayo barabarani. Mimi nikiwa nasafiri, nikishaoga najipaka mafuta ya upako, naenda zangu safari, nanuia, nazungumza. Kabla sijatoka hotelini kwenda jukwani, naoga, najipaka, naomba Mwenyezi Mungu, nikashangiliwa, nikafanya sawa. Lakini kuna wengine akiwa anatoka Mwenyezi Mungu nani, yeye ana madawa yake, anaoga afa anaweka kwenye maji, anaanza kuzungumza, nikifika kwenye show hivi na hivi hivi, au kama kaajiriwa bwana, nikifika bosi nataka nimkope hela aitikie, oh bosi anione mimi ndio bora kuliko wafanya kazi wote. Kila mtu na imani yake. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, hilo lina watu wa Moshi wameelewa, Arusha wameelewa, kuliko na wapuzi tu waliokuwa na comment vitu vya kijinga na vitu. Mfano mzuri, mtu anasema unaenda kanisani hawa ni matapeli. Sawa, matapeli wapo, manabii matapeli wapo. Lakini je, wewe ambaye huendi kanisani, Jumapili unaenda ba, una mke au una watoto mikoani huko umewatelekeza. Hiyo ni dhambi ya kwanza, umetelekeza watoto, huwalei watoto. Una mke umemtelekeza, au una mke wako nyumbani na watoto. Unaenda ba Jumapili, unaanza kulewa kiti kirefu. Baada ya kulewa unashikashika wahudumu, unatongoza demu, unaenda kuzini. Hiyo dhambi nyingine. Umemsaliti nani? Mkeo. Na bado kwenye amri ya sita kuzini umefanya nini? Umeivunja. Na yule aliye kanisani anasikiliza neno, nani bora? Sasa nini sasa? Kwa hiyo kuna watu wapumbavu, ni kwa sababu wenyewe wanaamini Jumapili kwenda baa asubuhi, au Ijumaa yuko disco, Jumamosi yuko disco, Jumapili anaamka anaanza kuzimua, analala kwenye ugesti na wanawake wengine, kamwacha mke wake, kadanganya nimeenda kikazi sehemu, kumbe yuko na malaya kwenye magesa, anatumia pesa. Mtoto wake anaweza kamwambia hatuna matumizi ya shule, akamwambia subiri, lakini malaya kampa. Hizo ni dhambi ngapi? Sasa kwa nini mtu anaenda kanisani wengine au msikitini, sadaka anatoa 5,000, akienda ba anatumia 100,000? Nani mpuuzi? Sasa kwa nini usimtolee Mwenyezi Mungu fungu la 10? Kwa nini usimtolee Mwenyezi Mungu sadaka? Shana. Kwa hiyo kukosa uelewa.
Nataka tumalize tu na hii Dudubaya, tumeongea muda mrefu sana. Saizi kiki imekuwa ni sehemu ya watu kuweza kufikisha mziki wao. Especially nataka tumzungumzie hapa Meja Kunta ambaye jana pia aliweza kufanya interview kutokana na kile ambacho kiliweza kuonekana meneja wake amekifanya. Kwa upande wako wewe umefanya mziki toka kitambo hicho mpaka leo hii. Unahisi kwanza, tuanzie kwanza tulipoona hizi stories zina trend kwenye mitandao ya kijamii, kwa upande wako wewe ilikuwa inaleta picha gani?
Kwanza mimi nilikuwa simjui kama anaitwa hilo jina. Mimi nilikuwa naisikia tu ile nyimbo Mamu Mamu, nilikuwa sijui kama ni nani. Mimi watu ambao wasingene nawajua ni wakina Mzee wa Bwax, nawajua wakina Sharo Mwamba, wakina Manifongo, wakina Msaga Sumu. Msaga Sumu wale ndio nawajua. Meja Kunta hilo jina nilikuwa sijui, ila Mamu nyimbo nilikuwa naijua. Kwa mimi saa 6 usiku naona zile clip zinatembea, mimi mwenyewe nikaikopi. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria muda ni post kama kumuishi mapumziko mema. Lakini baadaye nikawa naona sasa kupitia EFM kwamba bado hatuna uhakika, hatuna uhakika, na mimi nikasita. Kesho yake ndio akaibuka mambo, ule ni upuzi. Totally stupid, wazungu wanasema, yani ni upuzi. Yani yeye ni mpuzi na yeye Kwa sababu ujinga kama ule unaweza ukafanya hata mamako akafa. Unasikia mamako alizimia mara 6 sio? Akafa ukampoteza mamako mzazi kwa ujinga kama ule, au babako ana mapresha akafa kwa sababu ya upumbavu kama huo. Kwa hiyo ule ni ujinga ambao umempoteza kabisa hata kwenye market. Ushana, kwa hiyo yeye na meneja yake ni ujinga. Kiki wanazozifanya wasanii za uchi, na shukuru nalipongeza Baraza la Sanaa kuzikomesha kabisa hizo za uchi, zilikuwa zinatusumbua. Mara watu wanajipiga picha za uchi, wanaposti, wanafanya sex na vitu kama hivyo. Hizo sasa hivi zimedhibitiwa. Na nalipongeza Baraza la Sanaa tu. Lazima BASATA tuwapongeze kwa hilo. Basi watu wanatafuta hizo kiki, lakini kiki mimi ninavyojua zimeanzishwa na watu wa media, watangazaji na madj ambao walikuwa ni mameneja kwa wasanii. Kitu hicho sasa hivi naona madj wengi wamejitoa tu kumanage wasanii. Kwa sababu kwa nini wamejitoa? Kwa sababu muziki sasa hivi ni mgumu, kipato hakuna. Ndio hiyo nayokuambia kwamba hadi show zinaenda kufa. Ndio maana kuta hata mameneja sasa hivi kwenye maredio wamefanya nini? Wamejitoa kumanage wasanii. Kwa hiyo wale ndio walikuwa wanawaambia bwana, imba muziki wa hivi, unaona Nigeria BT fanya hivi, na ndio maana muziki wa Tanzania ni wa kukopi kopi. Alafu bwana sasa hivi tutengeneze kiki. Kwa hiyo waliokuwa na support hizo kiki, yani msanii anafundishwa kabisa katengeneze kiki kama hii. Kuna system hadi ya mimi namfuata Gigy Money, namwambia bwana tujifanye mimi wapenzi au Amber Lulu au Wemasepetu, namlipa. Alafu tunakuwa tuna kisi tuna nini, lakini usiku kila mtu anasema kivyake. Kwa hizo zimefanyika. Sasa wanaozi support nani? Ni wale waliobuni hiyo idea ambao ni media. Kwa hiyo wakifanya tuone wa kwanza, oh tumepata data, sijui sisi Shilawadu, sijui hakuna cha ushilawadu wote pale. Eti wao wanajifanya wamelijua tukio sijui la wapi huko, hakuna ile wanajua. Paka hizi kiki hizi eti mara sijui nani kapigana na mwenzie studio, hizo zote wanazitengeneza. Kama hata ile ya Dar es Salaam sijui na Ambaru wanapigana kwa Tita jizini, Shilawadu wakafumana. Nyinyi mlijua saa ngapi wale wanapigana studio? Kwa hiyo vile ni vitu vya kubumba vya kutengeneza. Kwa hiyo wanajifanya jamaa wapelelezi, wapelelezi, wapelelezi gani wewe? Hiyo ni mipango tu watu wanatengeneza. Kwa hiyo nafikiri imewasaidia wao wanavyoamini, lakini mimi siamini kwenye hilo. Basi.
Mimi nataka uvae utu wa BASATA kwa sababu wewe umekuwa ni mshauri mzuri. Niliona moja kati ya interview yako ambayo ulisema kwamba BASATA walipokuita wewe mwenyewe kama ulizingua vile, lakini ulipoenda ulipotoa na maelezo yako wakakusifia, wakasema sisi hatukukuita kukufungia wala nilitaka kuzungumza na wewe. Kwa hizi ambazo wamekuwa wakizifanya wasanii, unawashauri wa kitu gani BASATA, kwa sababu sasa inakuwa too much?
Ya sasa hivi swala la maadili BASATA wamesisitiza vizuri sana na ni wakali sana kwenye hilo, na ndio maana unaona hivi vitu vimepungua toka swala la mwisho la kina Mwijaku lile na Menina. Kwa hiyo na wasanii sasa hivi wana adabu. Na wapongeza Baraza la Sanaa pamoja na Waziri Mwakyembe pamoja na naibu wake Juliana Shonza. Ninalo nikisema kama BASATA ni lile lile tu ambalo kila siku hata nilivyokutana nalo nimekuwa nikipost kwenye Instagram, ni kwamba ku make sure kutengeneza platform nzuri kwa maslahi ya wasanii ili wafaidike na sanaa yao. Ili wasanii wafaidike na sanaa yao ni lazima warudishe umoja kati ya vyombo vya habari na wasanii. Tata waziri mlezi wetu Mwakyembe na Juliana Shonza wanatakiwa waite wamiliki wa vyombo vya habari na wasanii wenye tofauti na vyombo vya habari. Bwana, tukaeni, sisi ni Tanzania, tushindane na mataifa wengine kwenye mziki. Hapo ndo mziki wetu utaenda. Nishawahi kuongea zamani kwamba tunaona kuna Diamond yuko kule anaelekea kimataifa, sijui Vanessa Mdee, sijui Jux, sijui Harmonize, sijui nini. Nilisemaga kwamba ipo siku hata hawa watarudi hapa, watakwama, watarudi, na hicho ndo kinachoonekana sasa hivi. Kina Vanessa sasa hivi nguvu yao iko wapi? Kina Harmonize iko wapi? Unakuta maswala kama haya ya mtu anatakiwa milioni 300 ndo kufanya kolabo na Marekani ili atusue, anaitoa wapi kama nyumbani kumeoza? Sababu mwanamuziki unatakiwa nyumbani ndo sehemu ya kwanza kuheshimika ili mataifa mengine ufanye nini? Utusue. Sasa kama hapa unaishi katika mazingira ya unyanyaswaji, unyonyaji, udikteta, hauwezi kumove. Kwa hiyo haya ndio yanayotokea sasa hivi. Kwa hiyo Baraza la Sanaa linatakiwa na waziri mwenye dhamana kusuluhisha hilo, kutuweka pamoja.
Mipasuko isiwepo. Tuongee lugha moja, tuongee mipango kwa lugha moja, tufanye hivi na hivi. Then tukishageuka hapo sasa tunakuwepo na mazungumzo na makampuni ili wasanii wanapoitwa hata kwamba natakiwa uwe balozi wa kampuni fulani. Kwa sababu unakuta hapa mtu anakuwa hata balozi wa kinywaji fulani, kumbe utakuta ile yenyewe ni milioni 2. Lakini tu yeye anaonekana ni balozi. Alafu kuna watu tu ambao hawako talent wameshapiga milioni 300 huko nyuma. Shanaelewa. Kuna mambo ya siasa kwenye makampeni, kwenye maneno, unakuta watu walishapiga milioni 500. Msanii anamwambia msaidie mheshimiwa, msanii mheshimiwa kakuomba msupport hivi. Kwa hiyo unajitoa kwamba da, mheshimiwa wangu, rais wangu, mbunge wangu, waziri wangu, let me do this, let me support him, let me support ya. Unaenda kwa 500,000 umelipiwa usafiri wa ndege, sijui kampeni ziko Mbeya, ziko Mwanza, si wapi, hotelini nini, bata bata, kumbe nzio umepiga milioni 500 za kutosha. Sasa ni lazima hivi vitu vishughulikiwe, tukishawekwa sawa ndio sanaa ipo, sababu Bongo Flava ina utajiri wa wasanii, ina utajiri wa media ni kubwa, tuna utajiri wa media, vyombo vya habari vipo, waandishi wa habari wapo wengi, ushanielewa. Kwa hiyo tuna dhiki tu ya hiyo umoja, tuwe na sauti moja kama taifa moja, tushindane sasa na Nigeria, tushindane na South Africa na Wakongo. Hapo ndio Bongo Flava itazaliwa upya. Yeah.
Umemalizana na Basata?
Basata mimi nishamalizana nao kwa sababu niliona kwamba walivyoniita nikakataa, niliona sasa nina makablasha mengi sana. Sasa haya muhusika ni nani? Ni Basata. Sababu ningekuwa nazungumzia mambo ya uvuvi ningeenda kwa waziri wa uvuvi. Ingekuwa mambo ya viwanda ningeenda kwa waziri. Sasa hawa hawa ndio wananihusu. Ndio nikawacheki, wakanipangia Alhamisi, ndio nikabeba makablasha yote, nikamwambia wazee, tumekaa wote hivyo wanasheria, nikamwambia mzigo huu hapa. Kawashushia, ndio maana walinipongeza akasema sasa ulikataa kuja, tungeajuaje? Kwa hiyo tunajua namna ya kuanzia wapi kuelekea wapi. Kwa hiyo lakini kesi baada ya kugoma siji ilitoka Basata kwenda ofisini kwa waziri Mwakyembe. Kwa hiyo kwa waziri. Kwa sasa kupitia wasaidizi wake, waziri alikuwa bungeni akasema kwamba kwenda Dodoma ni gharama kubwa kwa sababu bunge lime nani jana Ijumaa, kwa hiyo weekend watarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakutana Mungu akipenda Jumatatu na mheshimiwa waziri au Jumanne kupitia kwa katibu wake hivyo zungumza naye. Kwa hiyo tuombe Jumatatu, Jumanne nikutane na mheshimiwa waziri. Sijajua kama nitafunguliwa au nitaendelea kuwa mfungwa. Kwa hiyo ngoja tukutane alafu tutajua baada ya kikao.
Lakini ulisema kazi zako unaendelea kufanya.
Ya project na rekodi kama hivyo, nimerekodi nyimbo kali sana kwenye studio za Free National. Alafu hata leo saa 1 nina session studio ya kwenda kurekodi audio nyingine. Alafu video ya Power iko tayari, na hiyo video na ngoma ya Bumba tayari niko kwenye maandalizi ya kushoot video. Kwa hiyo 2020 nataka niwe na nyimbo 5 ambazo nitakuwa natoa tu, natoa tu, natoa tu. Ungekuwa na speaker kubwa hapo ungesikiliza Bumba hapa, lakini utasikia muda ukifika.
Ni kwamba kwa wasanii wa zamani amebaki Dudubaya peke yake ambaye anafanya vizuri.
Ya, kwa sababu unajua kwa nini nabaki, naenda na wakati. Na binadamu sio mwanamuziki tu, binadamu yoyote, hata ukiwa mwanaume, ili mke wako aendelee kukupenda ni lazima alivyokutana na wewe uende. Sasa wewe ulikuwa ni mtu wa mazoezi kama mimi hivi, baada ya kuoa unakuwa na likitambi kama Peter Msechu. Lakini usicheke, Peter Msechu mwili wake kakutana mke wake Peter akiwa hivyo. Kwa hiyo mke kalizika na ule mwili wa Peter, ushaelewa? Kwa anampenda Peter Msechu alivyo. Sio sasa wewe ulikuwa mtu wa tizi bado unavimba kama Peter Msechu, ushaelewa vizuri? Yeah, kwa sababu sometimes Peter Msechu waga anafurahi mke wake anamlaliaga kama limto hivi, ushaelewa? Kwa they are living their life, ushaelewa? Wako wapi? Kwa hiyo hata mwanamke nilikupenda ukiwa sister duko hivi, hata ukijifungua piga tizi, jimu zipo, diet zipo, kaa katika. Sasa wewe uzao mmoja tu umekuwa huyo, nguo zilizo ndani hazikutoshi, unaanza kuvaa magauni madini, lazima nitakuchoka. Kwa hiyo lazima binadamu uishi kwa wakati, kama unavyoona kina Jennifer Lopez, wakina Beyonce, wakina Toni Braxton, wakina Dr. Dre, unaona ni jimu jimu, ushana, wakina P Diddy, ushanaelewa.
Kina Nasi Escobar wanaonekana na vijana, kwa nini ushindwe wewe? Kwa hiyo ni lazima hata mwanamuziki uende na wakati, na ndio maana nilikuwa sipendi sana mambo ya social media, Instagram, Twitter. Lakini mwaka juzi tu hapa ndo watu wakanishawishi, ndo nikanunua smart, ndo nikawa namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaitafuta milioni huko, umeshaelewa followers. Kwa hiyo na muziki unaofanya pia ni wa sasa. Ukiangalia Konki na Rayvanny, ukija Power, ni muziki wa sasa hivi. Kwa hiyo hata wasanii wa zamani nenda na wakati, na ndio kama wanavyoenda wakina 50 Cent, wakina Jay-Z, wakina Nas, wakina kama Nas katoa nyimbo juzi jana nafikiri na Lil Nas X. Bonge ya nyimbo beat ya sasa hivi nimeipenda sana mpaka nimeilike kwa sababu anaenda na nyakati za sasa hivi. Kwa hiyo ni lazima wasanii wa zamani, you still have your chance, nafasi yako iko pale pale. Kwa hiyo usikurupuke kama nilivyosema, studio mbovu mbovu, production za video mbovu mbovu, kwa sababu ni bure bure. Tulia, jikusanye, tafuta kazi, hata kibarua chochote, jikusanye, tengeneza kitu kwa producer ambaye sasa hivi anakubalika, kitu cha kisasa. Kubali ushauri. Na hii hata wasanii wa sasa hivi, bwana, nipeni mawazo hapa, mawazo, kwa sababu muziki ukitoka wanaenda kusikiliza millions of people. Muziki hauendi kusikilizwa na mtu mmoja, millions of people. Sasa wewe uweze ukawa wazo lako moja ukataka watu wote mamilioni ya watu wasikilize. Na ndio maana studio za wenzetu unakuta kuna watu 10, huyu mpiga gitaa, mpiga bass, huyu mpiga nini, huyu mpiga hii keyboard hivi. Kuna waimbaji pale ndani studio ambao hawana umaarufu, lakini wanakupa wazo, bwana, hapa imba hivi, hapa panda hivi, toa neno hili, weka hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku mnatengeneza bonge ya nyimbo. Kwa hiyo muziki unahitaji advice 100%.